Gelasidiu na mhutubu mchungaji Jonas Nzengo.
Bwana ni mwema Na wakati wote.
wakati wote. Bwana ni mwema.
Basi nipende kuwashukuru sana katika siku ya leo. Nipende kumshukuru Mungu kwa namna ya pekee sana kwa kunijalia nafasi nyingine ya thamani kuweza kusimama mbele za watu, mbele za wasikilizaji, mbele za watazamaji tena kwa ajili ya ujumbe kutoka mbinguni. Jina lake litukuzwe sana.
Amen.
Hakika mapambano yalikuwa ni mengi, mapambano ni makali, mpaka tunakuwa na siku nyingi tunakosa masomo. Kwa kweli mpendwa, tuzidi kuombeana mno. Vita ni kubwa, shetani anapambana kuzuia ujumbe usiwafikie watu wa Mungu, ujumbe wa leo utakaoweza kuwaamsha na kuwasaidia kusimama imara, kujiandaa kwa ajili ya wakati wa taabu, lakini kujiandaa kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo aliye karibu sana kuujia ulimwengu na kuwachukua watoto wake. Leo tutakuwa na somo tena, tutakuwa na tafakari ya neno la Mungu. Kwa hiyo pasipo kupoteza muda, nipende kuwakaribisha katika ombi ili tuanze safari yetu ya kujifunza somo ambalo Bwana ameliandaa kwa ajili yetu siku ya leo. Karibuni wapendwa, tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie juu mbinguni, asante kwa siku hii ya leo, siku takatifu ya Sabato. Ndege wanapoendelea kuimba na kuisifu sauti yako na kulisifu jina lako, asante kwa kuwa umeturuhusu na sisi tukusanyike kwa ajili ya kukuabudu. Jina lako litukuzwe. Wabariki wasikilizaji wako walioko hapa, wabariki watazamaji wetu ambao wanaendelea kutuangalia kupitia channel ya The Final Warning TV, wale ambao huwa wanatutazama mara kwa mara, lakini wengine ambao umewaongoza leo ni mara yao ya kwanza kututazama, tunakusihi endelea kuwabariki wote kwa pamoja. Tuandae kwa ajili ya ujumbe ambao umekusudia tujifunze siku ya leo, ili sote Baba tukavutwe karibu na wewe. Na mwisho jina lako na sifa na utukufu vikakurudie wewe. Ndivyo tuombavyo tukiamini Roho wako mwema, Roho Mtakatifu atamwagwa katika akili zetu na akili za wasikilizaji wetu wanavyoendelea kujifunza somo hili, kwa kuwa tunaomba kupitia jina la Kristo Bwana wetu. Amina.
Amen.
Basi ndugu zetu wapendwa, ndugu watazamaji, pasipo kupoteza muda tutajifunza somo muhimu sana katika nyakati hizi za mwisho, na somo ambalo tutaenda kuliangalia, somo ambalo tutaenda kujifunza linasema wachungaji walionunuliwa. Hilo ndio somo ambalo tutaenda kujifunza katika siku ya leo, wachungaji walionunuliwa. Kitabu cha Mathayo sura ya 28. Twende hapo msikilizaji, kitabu cha Mathayo sura ile ya 28. Tutaangalia hili somo ambalo linasema wachungaji ambao wamenunuliwa.
Mathayo 28 tutaanza mstari wake ule wa 11. Na tunavyoangalia kwenye Mathayo sura ya 28 ni kitabu ambacho kimeelezea kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika hii sura utaona matukio ambayo yaliambatana siku ambayo Yesu alifufuka, sambamba na kitabu cha Luka sura ya 24, kitabu cha Marko sura ya 19, lakini na kitabu cha Yohana sura ya 20 mpaka 21. Vinaelezea matukio ambayo yaliambatana na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo kwenye Mathayo sura ya 28, Mathayo alirekodi tukio moja katika kitabu hiki ambalo tutaenda kulisoma, tutalinganisha na maisha ambayo tunaishi leo. Nini kinaoanisha na tukio hili? Kitabu cha Mathayo 28 kuanzia na mstari wake ule wa 11 anasema, nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Sasa kumbuka, wakati Yesu amezikwa kaburini, wakati wamemzika kwenye lile kaburi la Yusufu, na wakuu na makuhani na wakatoa agizo kwamba lile kaburi liwekwe jiwe kubwa, na liwe jiwe pia liwekwe muhuri, yani lizibwe. Lakini baadaye uone kwamba wakuu wa makuhani hawakuwa ni watu pia walioitunza Sabato. Ile siku ya Sabato waliendelea kufanya kazi. Kazi gani? Waliwaagiza maaskari kwenda kulinda kaburi. Maaskari wengi mno walienda kulilinda lile kaburi. Ukisoma Roho ya Unabii inaeleza maaskari walikuwa ni wengi sana walioenda kulilinda lile kaburi. Kwa hiyo wale maaskari lengo lao lilikuwa nini? Walikuwa wanalinda ili Yesu akifufuka huenda wamkamate, lakini pia kuhakikisha ya kwamba madai ya Yesu ya kwamba atafufuka siku ya tatu, walinde wanafunzi wa Yesu wasimuibe, wasije wakamuiba wakasema ya kwamba Yesu amefufuka. Lakini tunasoma kwenye Mathayo 28, utapata muda kwa kuisoma yote kwa tafakari. Sitaisoma yote kulingana na vitu vingi ambavyo ninatamani tuviangalie katika siku ya leo. Kwa hiyo utagundua kwamba maaskari wale walivyoenda kulinda kwa uaminifu, walikaa kulinda, kumlinda Yesu kwamba asitoke kaburini, kuzuia asitoke. Angalia jambo ambalo walikuwa wanataka kulifanya, wanataka kuzuia Yesu asitoke kaburini. Lakini nini kilitokea siku ya tatu? Yesu akafufuka, malaika akashuka, akaliviringisha jiwe, na wale maaskari wakaanguka kana kwamba wamekufa. Baada ya kuanguka hivyo, Yesu akafufuka na akatoka ndani ya kaburi. Maaskari wakaona lile tukio na wakaona kabisa Yesu amefufuka, na wakashuhudia kabisa Yesu amefufuka. Baada ya kushuhudia lile, ndipo anatoka. Sasa ndo tunaisoma tena Mathayo 28:11 ili twende pamoja. Nilikuwa natoa hiyo short story kuonesha kwamba hii sura imejengwa kwa namna gani, ili tutakavyoenda pamoja twende pamoja. Msikilizaji, sikia kitabu hicho fungu la 11, nalirudia. Anasema hivi: nao wale walipokuwa wakienda, maaskari yao, na tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Unaona, maaskari wakaenda kuwashuhudia makuhani ya kwamba tumeona Yesu amefufuka, tumeona Yesu amefufuka. Fungu la 12 anasema wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitwaa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo.
Kwa hiyo naona maaskari walipoenda kuwaambia wakuu wa makuhani kwamba Kristo amefufuka, Yesu amefufuka, tumeshuhudia, tumemuona. Maaskari wakuu wa makuhani walifanya nini? Waliwaambia hapana, haya maneno msiyaseme. Lakini walianza kuyasambaza mjini kama lile fungu tunavyolisoma. Na tunaposoma habari ya askari, tunaposoma habari ya mlinzi, askari ambaye ni mlinzi, tunazungumzia nani hapa? Mchungaji. Kwa hiyo maaskari hapa walisimama kama wachungaji mwanzoni, wakaanza kuhubiri kwenye miji kuambia Yesu amefufuka, tumemuona, tumeshuhudia, malaika ameshuka, ametangaza ya kwamba mwana wa Mungu ni Yesu Kristo. Hebu mpendwa, twende pamoja kwenye kitabu hichi kinaitwa Tumaini la Vizazi Vyote. Tumaini la Vizazi Vyote. Twende pamoja katika ukurasa wake ule wa 595. Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wake wa 595. Lakini nikupendekezee utasoma sura ile inayosema Bwana amefufuka. Ni sura inayoelezea mambo mazito kuhusiana na kufufuka kwa Kristo, lakini ni sura inayoelezea habari za tumaini za kufufuka kwa Yesu. 595. Sikiliza mjumbe wa Mungu anavyosema. Anasema hivi, tuanze na 594. Anasema, kwa kuwaona malaika wale na Mwokozi aliyetukuzwa, walinzi wa Kirumi walikuwa wamezimia kuwa kama wafu. Wakati msafara huo wa mbinguni ulipofichwa kutoka machoni pao, walisimama kwa miguu yao kwa haraka kadiri ambavyo miguu yao inayotetemeka iliweza kukimbia. Walishika njia kuelekea katika lango la bustani, wakiyumbayumba kama walevi. Waliharakisha kwenda mjini, wakiwaambia watu waliokutana nao habari za ajabu zilizotokea. Anasema walikuwa wanaenda kwa Pilato, lakini habari zilishafika katika mamlaka ya Wayahudi, na wakuu wa makuhani na watawala wakatuma ujumbe kwa wale askari kwamba waje kwao kwanza. Wale askari walieleza kitu chenye muonekano wa ajabu sana, wakitetemeka kwa woga, uso wao ukiwa umepoteza rangi, walitoa ushuhuda wa kufufuka kwa Kristo. Unaona jinsi maaskari hawa walivyojitoa, walipojizatiti kueleza hizi habari ambazo walizishuhudia kwa macho yao. Sikia mjumbe wa Mungu anavyoendelea kusema. Wakitetemeka kwa woga, uso wao ukiwa umepoteza rangi, walitoa ushuhuda wa kufufuka kwa Kristo. Wale askari walisimulia mkasa mzima vile vile kama walivyouona. Hawakuwa wamepata muda wa kufikiria au kusema kitu kingine chochote tofauti na ukweli. Kwa maneno ya maumivu walisema, aliyesulubiwa alikuwa mwana wa Mungu. Tumesikia malaika akimtangaza kwamba ni mwenye mamlaka wa mbinguni, mfalme wa utukufu. Nyuso za wale makuhani zilikuwa kama waliokufa. Kayafa alijaribu kuongea, midomo yake ilitikisika kuonesha kwamba anaongea, lakini ya kutoa sauti. Wale askari walitaka kuondoka katika chumba cha baraza wakati sauti fulani ilipowataka wasubiri. Hatimaye Kayafa alipata uwezo wa kunena. Subirini, subirini, alisema, msimwambie mtu yeyote vitu hivyo mlivyoviona. Sikiliza sauti ya kwanza, mlio wa kwanza huo wa shetani unawaambia, unawaita. Walizamiria kuondoka na kwenda kuendelea na kazi ya kuwahabarisha watu ya kwamba aliyefufuka ni mwana wa Mungu. Tumeshuhudia kwa macho yetu, tumetangaza hata mjini. Lakini walisikia sauti moja ikisema, subirini kwanza, msimwambie mtu yoyote hizo habari ambazo mmeziona. Kumbuka tunajifunza habari za wachungaji walionunuliwa, na tutaona ya kwamba wengi wa watu leo wameweka roho zao katika wachungaji hawa ambao wamenunuliwa. Tutaona matokeo Ya watu kuweka roho zao, kuweka matumaini yao, kuweka imani yao juu ya wachungaji ambao wamenunuliwa. Sikia mjumbe wa Mungu anaendelea kusema, ili kunyamazisha ushuhuda ule walioogopa, makuhani waliahidi kuwahakikishia wale walinzi usalama, wakisema kwamba Pilato asingependa taarifa zile zisambae zaidi ya pale zilipokuwa zimefika. Wale askari wa Kirumi wakauza uaminifu wao kwa Wayahudi kwa pesa. Walikuja mbele ya makuhani wakiwa na mzigo wa ujumbe wa ukweli wa kushtua. Waliondoka pale wakiwa na mzigo wa pesa na kwenye ndimi zao kukiwa na taarifa za uongo walizokuwa wametungiwa na makuhani. Kwa hiyo tunaona kwamba maaskari hao wa Kirumi, walinzi hao ambao huenda Mungu angewatumia kwa kiwango cha juu mno kushuhudia ukweli ya kwamba Kristo amefufuka, na hakusema uongo ya kwamba atafufuka, hakusema uongo ahadi alizozitoa. Huenda Mungu angewatumia kwa kiwango cha juu mno kuiamsha Yerusalemu, kuwaamsha wakuu na makuhani na viongozi, lakini waliuza uaminifu wao kwa Wayahudi kwa sababu ya nini? Pesa. Usisahau kitabu kile cha Timotheo wa kwanza, waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 6 mstari wa 10 inasemaje? Shina moja la kila ubaya ni kupenda fedha. Sikiliza, maaskari hawa waliuza uaminifu wao, walinunuliwa kwa pesa, walikuja na ushuhuda wa ukweli kwa viongozi wale, lakini walikubali kuacha kuzungumza ule ukweli ambao mwanzoni walihubiri kwa ujasiri ya kwamba Kristo amefufuka, na baada ya kutoka pale wakajaziwa mzigo wa pesa, wakaondoka na habari za uongo ya kwamba hakufufuka, ila aliibwa na wanafunzi, lakini zile habari zilikuwa ni za uongo. Sikia mjumbe wa Mungu anavyoendelea kusema katika kitabu cha Mathayo. Twende kitabu cha Mathayo tusikie maneno ya Kristo alituonya juu ya jambo fulani katika wakati huu. Leo ndipo tutaenda kuona kwa nini Kristo alisema haya maneno katika Mathayo sura ile ya 7. Mathayo sura ya 7 tutaona jinsi gani ambavyo tumeona wachungaji wamenunuliwa, maaskari walinunuliwa kwa fedha. Lakini je, angalia ushuhuda huu ambao walienda kuueneza mjini, ni wangapi waliukubali? Ni wengi mno walikubali. Wayahudi wengi mno walikubali ya kwamba wanafunzi wa Yesu walikuja wameiba mwili wa Kristo, hakufufuka. Kwa hiyo ushuhuda wa uongo wa watu ambao wanaujua ukweli utaangamiza wengi, kwa sababu watautoa uongo kwa namna ya hali ya juu, kwa sababu wanaujua ukweli halisi, lakini kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya kununuliwa na wafalme, kwa sababu ya kununuliwa na viongozi wa juu kwa pesa, watashuhudia uongo na kuangamiza wengi. Na wengi ambao wameweka matumaini yao, wameweka roho zao, wameweka imani zao kwa wachungaji wataangamia kama wale ambao waliweka matumaini yao kwa askari wale ambao mwanzoni walishuhudia ukweli, lakini baadaye wakanunuliwa na Wayahudi wakaenda kushuhudia habari za uongo. Yesu alituonya jambo hili katika Mathayo sura ya 7 mstari wake wa 24. Tunaanza, anasema hivi: basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Fungu la 26 anasema, na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, Pepo zikavuma zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Sikia, Yesu aliwaambia wanafunzi wake na anatuambia leo ya kwamba wale ambao wanasikia maneno yake na kuyafanya wanafananishwa na watu wenye akili wanaojenga nyumba zao juu ya mwamba. Huo mwamba ni nani? Sikia katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Tuanze Wakorinto wa kwanza sura ya 3 na mstari wake wa 11. Neno la Mungu linasema maneno yafuatayo: maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Hiyo sura 10 mstari wa 4 inatufafanulia zaidi. Anasema wote wakanywa kinywaji kile kile cha Roho, na kwa maana waliunywea mwamba wa Roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Kwa hiyo Yesu alikuwa anasema ya kwamba wale wote ambao watajenga imani zao juu ya mchungaji, juu ya mwamba ambaye ni Kristo, watafananishwa na watu wenye akili. Mafuriko yatakuja, yataipiga nyumba. Tetemeko litakuja, litaipiga nyumba. Tufani itakuja, upepo utakuja, utaipiga nyumba, lakini ile nyumba itaendelea kufanyaje? Itaendelea kusimama imara. Na kumbuka mpendwa, tunakwenda kwenye jaribu ambalo, jaribu zito, majaribu mazito, majaribu makali yako mbele yetu, ambayo yatatikisa tikisa imani ya kila mmoja, ambayo yatayumbisha yumbisha imani ya kila mmoja. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wake wa 27. Sikiliza neno la Mungu linavyosema: lakini neno lile mara moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa, kama vile vilivyoumbwa, ili visivyowezwa kutetemeshwa vikae. Sikiliza, tunakwenda kwenye wakati ambao kila kiwezacho kutetemeshwa kitatetemeshwa, kila kiwezacho kutikiswa kitatikiswa. Tutatikiswa tikiswa na kuchekechwa kwa kila kipengele. Wale ambao wamejenga imani zao juu ya wachungaji walionunuliwa, juu ya wachungaji ambao wameuza uaminifu wao kwa pesa na kutoa ushuhuda wa uongo. Mwanzoni walishuhudia ukweli, lakini sasa hivi wanashuhudia uongo, wataanguka. Na Biblia inasema anguko lao litakuwa ni kubwa sana. Lakini wale ambao watajenga imani zao na tumaini lao na msimamo wao kwa Kristo aliye mwamba, aliyesema, aliyejinena katika Biblia, katika kitabu cha Mathayo 16 na mstari wake wa 16 kwamba yeye atakayejenga juu ya huo mwamba hata milango ya kuzimu haitamshinda, atasimama imara. Sikiliza, mjumbe wa Mungu anasema maneno yafuatayo. Kwa nini hatupaswi kuweka matumaini yetu juu ya viongozi? Na katika siku hizi za mwisho shetani atatumia njia hiyo kuwafanya wanadamu wawatumainie sana wanadamu. Na Biblia inaposema ya kwamba yeye ambaye atasikia maneno ya Kristo asiyafanye atafananishwa na mtu aliyejenga juu ya mchanga. Huo mchanga unamaanisha na nini? Mara nyingi Biblia inafananisha mchanga na wanadamu. Kwa hiyo Biblia inaposema ya kwamba tusijenga imani zetu juu ya mchanga, wale ambao watajenga imani zao juu ya mchanga ni wale ambao watajenga imani zao juu ya wanadamu, juu ya wanadamu, na ni pamoja na nini? Na wachungaji, kwa sababu wengi wanajenga imani zao kwa wachungaji, kwa viongozi wa dini na kwa wengine wote. Tutaona haya yote kwa upana katika siku ya leo katika kitabu kile cha Marko sura ya 7. Kitabu cha Marko sura ya 7, Yesu alisema maneno yafuatayo. Twende hapo msikilizaji, kitabu cha Marko sura ya 7. Marko sura ya 7 na mstari wake ule wa 5. Tutaanza mstari wa 5. Anasema, Tuanze mstari wa 6, anasema akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hao huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao huniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa hiyo kwa mchanga, kujenga juu ya mchanga ni kufuata maagizo ambayo muasisi wake ni mwanadamu, na ibada hiyo inachukuliwa ni bure. Lakini shetani anachokifanya katika siku hizi za mwisho, anawachukua watu wengi na kuwaelekeza kwa wachungaji ambao yeye mwenyewe anajua kabisa wachungaji hawa nimewanunua kwa fedha, wasitoe ushuhuda ambao wameuona kwa macho yao, lakini wamegeuzwa na kuhubiri kinyume na vile ambavyo imani yao inawataka wafanye hivyo. Kitabu cha Pambano Kuu, kitabu hiki tutakisoma kwa kina katika siku ya leo. Nasikiliza, kitabu hiki ni cha thamani sana mpendwa, hichi kitabu ni cha thamani mno kwa wewe ambaye huna. Tumia gharama zote kukitafuta, ni cha thamani sana. Tutakiangalia ni kwa namna gani ambavyo Mungu ametoa maonyo mazito kwa wale ambao wanajenga roho zao na kuweka matumaini yao kwa viongozi wa dini, kwa wachungaji, na wanapoona ya kwamba mchungaji wao anakwenda kinyume na maelekezo, hawataki hata kumgusa, anafanywa kuwa ni kimungu kidogodogo, kisiguswe, kisifanyeje, kana kwamba yeye akosei. 493 tutaanza safari yetu katika ukurasa huo, kitabu cha Pambano Kuu, ukurasa wake wa 493. Mjumbe wa Mungu anasema maneno yafuatayo. 493, twende hapo. Aya yake ya mwisho anasema, shetani anajitahidi daima kuvutia usikivu kwa mwanadamu kuliko kwa Mungu. Anawatazamisha watu kwa maaskofu, kwa wachungaji na kwa maprofesa wa theolojia, kwa viongozi, badala ya kuchunguza maandiko ili wajue wajibu wao kwa ajili yao wenyewe. Kwa hiyo, kwa kutawala na kuongoza akili za viongozi hawa, anaweza kuwavuta wengi sana sawasawa na mapenzi yake. Kwa hiyo shetani anachofanya leo ni kuvuta usikivu wa watu kwa maaskofu, kwa maprofesa wa theolojia, kwa viongozi wa dini, kwa wachungaji ambao yeye anajua anatawala dhamiri zao, na anapovuta usikivu wa watu kuwatazama wale watu kuliko kumtazama yeye kama kiongozi wa imani, atawateka maelfu na maelfu katika wavu wake. Kitabu hicho hicho ukurasa wa 494 aya yake ya pili anaendelea kusema maneno yafuatayo: roho iliyowachochea wale makuhani na wakuu bado inaonyeshwa na wengi ambao wanafanya majigambo makubwa ya kumcha Mungu. Wanakataa kuchunguza maandiko kuhusu kweli maalum za wakati huu. Tumekuwa tukiimba, tunahitajika kujifunza ukweli wa leo. Wengi ukiwaambia wachungaji hawahubiri ukweli, wanasema mbona wanasoma Biblia, mbona wanahubiri neno la Mungu? Hapana, ukweli wa leo unahitajika. Sio kila kitu ni cha kujifunza kwa wakati huu. Tunahitaji ukweli kwa ajili ya wakati huu. Hawauzungumzi huo. Anasema hivi, nairudia hii sentensi, wanasema kwamba wanakataa kuchunguza maandiko kuhusu kweli maalum za wakati huu. Wanajivunia wingi wao, utajiri wao na umaarufu wao, na kutazama kwa kejeli uchache, umaskini na kukosa umaarufu na kujulikana kwa watetezi wa ukweli walio na imani inayowatenga na ulimwengu. Wengi wanapoona wanaohubiri ukweli wa leo, wakiwatazama ni wachache, wakiwaangalia Ni watu ambao tutasoma hayo yote mpendwa, wala sitazungumza, sitaweka maneno yangu. Wewe mwenyewe utayaona kwa macho yako na utasoma, utasikia kwa masikio yako, kisha utaamua usimame na nani. Weke roho yako juu ya mchungaji ama juu ya Kristo. Maana wengi leo wanaweka roho zao kwa wachungaji. Ndio maana mchungaji wao akiguswa na kukosolewa mambo ambayo anayafanya kinyume na Biblia, unakuta wengi wanapata hasira. Nasikiliza mpendwa, nikuambie, ikiwa unapata hasira kwa sababu ya kiongozi wako amesemwa, amekosolewa, ikiwa unapata hasira, hasira ikiwa inaamshwa ndani yako kwa sababu kiongozi wako ambaye roho yako umeiweka juu yake amekosolewa, ikiwa unaamshwa hasira, ujue ya kwamba ndani yako una mapepo. Kwa nini hatupaswi kuweka tumaini juu ya viongozi hawa, juu ya wachungaji? Kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 318, twende hapo msikilizaji, tutaangalia tatizo la wachungaji na viongozi wengi wa dini. Ndiyo maana ile nukuu ambayo sitaisoma katika kitabu hicho cha Pambano Kuu, nitakitumia sana hiki kitabu leo. Kitabu hiki cha Pambano Kuu ukurasa wake wa 266 unasemaje wapendwa? Ujumbe wa kuja kwa Kristo mara ya pili haukukabidhiwa kwa viongozi wa dini wa watu. Kwa sababu gani? Wanapenda kutumia kanuni zao za kithiolojia za kipagani. Hawataki kunyenyekea chini ya Kristo na kufundishwa na Mungu. Wanataka kutumia theolojia yao kwenda kuhubiri. Theolojia ni elimu ya kishetani ya kuwapoteza watu na haiwezi kustahimili ukweli wa leo. Ni lazima kila mchungaji atakayetaka kuhubiri ukweli wa leo aikemee theolojia, aikatae na kuilaani kabisa, kwa sababu ni elimu ya kishetani. 318, twende hapo msikilizaji, 318, tuendelee na safari yetu. 318, kitabu hiki cha Pambano Kuu, anasema hivi: lakini makanisa kwa ujumla hayakubali onyo. Makanisa kwa ujumla hayakubali onyo. Wachungaji wao ambao kama walinzi katika nyumba ya Israeli wangepaswa kuwa wa kwanza kutambua dalili za kuja kwa Yesu. Walishindwa kujifunza ukweli ama katika shuhuda za manabii au kutoka katika dalili za nyakati. Upendo kwa Mungu na imani katika neno lake ilipoa, na hivyo fundisho la marejeo liliamsha tu chuki na kutokuamini. Ukweli kwamba kwa kiwango kikubwa ukweli ulihubiriwa na watu wa kawaida ilikuwa ni hoja ya kusisitiza kuukataa. Sikia wapendwa, wachungaji tatizo lao wengi hawajifunzi dalili za nyakati katika shuhuda ama kutoka katika mambo yanayoendelea, na wanapoona ya kwamba jumbe hizo zinahubiriwa na watu wa kawaida, watu wasio na elimu, watu wasiokuwa na hadhi ya jamii, wasio maarufu. Tumeona nukuu iliyopita, majigambo yao, wanasifia umaarufu wao, utajiri wao, wingi wao, alafu wanakejeli uchache wa wale watu ambao ni waaminifu, wanaosimamia ukweli na kujitenga na ulimwengu. Sikiliza, maprofesa wanafurahia, tupo wengi, sisi ni matajiri, tuna elimu ya kiprofesa, mimi nimesoma, nimeenda, yani anajisifu kwa viwango vya kidunia, nimezunguka nchi nyingi. We ni nani? Unanifundisha nini we leo? We nani? Kiburi kitaangusha. Shetani alitupwa kutoka mbinguni kwa sababu ya kiburi, na hicho hicho kitawaangusha maprofesa, wachungaji, maaskofu watashushwa kutoka mbinguni mpaka kuzimu, kama alivyoshushwa Lusifa na kuwa shetani mpaka leo. Kwa sababu ya nini? Ya kujiinua na kiburi na kutokukubali kunyenyekezwa na maandiko. Lakini bado watu wengi wanaendelea kuweka roho zao juu ya wachungaji hawa. Tutaendelea kuona mpendwa, kwa nini hatupaswi kuweka roho hizo juu ya wachungaji? Wengi wanaendelea kudanganywa. Unajua, tunaposoma historia tunaona Wayahudi Wa kawaida walishindwa kuamini. Kwa kilichowafanya Wayahudi wasiamini, hawakuwa wanachunguza maandiko wao wenyewe. Unatoa wapi hayo? Tumaini la Vizazi Vyote. Twende hapo msikilizaji, Tumaini la Vizazi Vyote. Sitaongea maneno yangu. 347, twende 347, Tumaini la Vizazi Vyote 347. Neno la Mungu linasema maneno yafuatayo: watu wengi wanadanganywa leo kwa namna ile ile Wayahudi walivyokuwa. Walimu wa dini husoma Biblia kulingana na uelewa wao na mapokeo yao, na watu hawajifunzi maandiko kwa ajili yao wenyewe na kuamua wao wenyewe kuhusu upi ni ukweli, bali wanasalimisha maamuzi yao na kukabidhi roho zao kwa viongozi wao. Sikia, Wayahudi walidanganywa na kuchezeshwa na kuchezewa kwa sababu hawakujifunza maandiko kwa ajili yao wenyewe. Na leo wengi watadanganywa na wachungaji na kuibiwa na wachungaji na kuendeshwa kama watumwa, kama wafungwa na viongozi wa dini, kwa sababu wengi ni wavivu na wazembe wa kujifunza maandiko kwa ajili yao wenyewe. Mpendwa, amka, usisikilize mtu anakuendesha. Upo huru katika Kristo. Unapaswa kujifunza kugundua mapenzi ya Mungu wewe binafsi, nini Mungu anataka kufanya kwa ajili yako wewe binafsi. Usisikilize wale ambao wanakuongoza. Shetani leo anaongoza na kwa kugundua ya kwamba wengi wanawasikiliza wachungaji ambao wamewanunua kwa fedha. Wewe mwenyewe unajua tunao wachungaji wengi leo ambao ni Waadventista, ni Wasabato, waliokuwa wamesimamia ukweli kwa kiwango cha juu mno. Kipindi cha nyuma wamehubiri ukweli wa leo, unabii, lakini leo wametulia. Sababu ni nini? Maaskari walipotoka kaburini, leo utajua siri. Maaskari walipotoka kaburini waliingia mjini wakieneza habari ya kwamba Yesu amefufuka. Walipofika kwa wakuu wa makuhani wakawapa mzigo wa fedha. Walipotoka pale wakaenda na habari mjini tena, wanafunzi wa Yesu wamemuiba, hakufufuka. Unajua hata raia wakawa na washangaa, nyinyi ni walevi, mmelewa. Na tutaona pia leo ya unabii inatuambia hivyo hivyo kwamba wengi leo wamelewa kwa mvinyo wa Babeli. Ndio maana ukweli unapohubiriwa haueleweki. Ukweli unapohubiriwa haueleweki. Tutaona leo katika roho ya unabii inavyosema. Kwa hiyo kwa kugundua hilo kwa kugundua hilo, shetani anafanya kitu gani? Kwa kujua ya kwamba wachungaji ambao wamewanunua ni maarufu na wanafurahia umaarufu wao na wanasikilizwa na watu wengi, wengi wanaofanya kuwa ni kanuni na kipimo cha imani yao. Sikiliza watu watakavyoenda kuangamizwa. 322, kitabu hiko cha Pambano Kuu, nimekwambia tutakitumia sana hicho kitabu leo. Shetani anatumia mbinu ya ajabu mno kukuangusha mpendwa. Amka usisikilize. Na wewe ambaye unapata hasira kwa hizi jumbe, nishakwambia nyuma, ukweli unapohubiriwa na unaamshwa hasira, unapata chuki, ni kwa sababu una mapepo. Sikiliza mjumbe wa Mungu anavyosema. Utaalamu wa dini umekuwa maarufu kwa ulimwengu. Watawala, wanasiasa, wanasheria, madaktari, wafanyabiashara hujiunga na kanisa kama njia ya kutafutia heshima na kuaminiwa na jamii na kukuza nia yao wenyewe kwa anasa za ulimwengu. Hivyo wanatafuta kuficha udhalimu wa shughuli zao zote kwa kujidai Ukristo. Madhehebu mbalimbali ya dini husukumwa na utajiri kwa mvuto wa hao wapenda anasa za ulimwengu. Ubatizwa uzidi zaidi kushindana kwa ajili ya umaarufu na madaraka. Makanisa ya fahari hurembeshwa katika ufahari wa hali ya juu kabisa, yanajengwa kwenye mitaa maarufu. Waabuduo wanavaa mavazi ya gharama kubwa na mavazi ya kimtindo Mchungaji mwenye karama ya juu hulipwa mshahara mkubwa kuwaburudisha na kuwavuta watu. Hubiri lake ni lazima lisiguse dhambi za watu zinazopendwa sana, lakini lililofanywa laini na kufurahisha masikio ya siku hizi. Kwa hiyo wenye dhambi za kimtindo hujiandikisha kwenye vitabu vya kanisa, na wenye dhambi wa siku hizi wanajificha kwa kujidai uchaji wa Mungu. Umesikia mpendwa, maneno mazito kabisa. Leo wachungaji maarufu, wachungaji wenye karama za juu za kuburudisha, wachekeshaji, comedians, wanaajiriwa kwenye makanisa maarufu yaliyojengwa kwenye mitaa maarufu kwenye miji maarufu. Lengo lao ni nini? Waburudishe, wachekeshe, wasihubiri na kukemea dhambi za wale watu. Kwa sababu gani? Katika mitaa hiyo maarufu wamejazana wanasheria, watu wana ma PhD, maprofesa, madaktari, watu wenye hadhi ya juu kwa mtazamo wa kibinadamu, lakini ni watu wadhalimu. Wengine ni majambazi humo, wengine ni wezi, wengine wapiga rushwa, wengine wanadhulumu watu huko na kuwaibia. Lakini mchungaji anayekaa pale juu hatakiwi kukemea. Sikiliza mpendwa, haya sio maneno ya uongo. Wewe unaenda kwenye makanisa maarufu yanayojaza watu maelfu, 5,000, elfu ngapi, makanisa juu na chini, lakini mchungaji anahubiri nini? Vichekesho. Nasikiliza mpendwa, kwenye kitabu kile cha maandiko ya awali, Hell Lightings, sura inayosema Sins of Babylon, utaisoma kwa muda wako. Malaika na Yesu anawatazama wachungaji wanaohubiri jumbe hizi mbele ya watu wanaohitaji kuokolewa. Anawatazama kwa hasira, wanahubiri jumbe ambazo haziwaamshi watu, jumbe ambazo ni maagizo ya waliowanunua. Vichekesho. Unaona kabisa mchungaji anayehubiri vichekesho ni mchungaji kutoka kuzimu. Wakati huo wa kuhubiri vichekesho, huu muda ni wa kuhubiri vichekesho. Sikiliza, twende 324, kitabu hiko cha Pambano Kuu. Mungu anaendelea kutoa onyo hata kwa maprofesa hawa leo. Aendelee kukaa tu. Mungu anahitaji kuokoa watu wa kawaida wasio na elimu, wenye elimu, mpaka hao wanaojiita maprofesa kujiita ni wasomi wa juu. Sikiliza jinsi Kristo na neno lake linavyosema. Maprofesa wa dini leo katika kila kanisa ni wapenda ulimwengu. Haya sio maneno yangu, ninasoma. Ni wapenda ulimwengu. Anasema wanafuata ulimwengu, wanapenda faraja za watu na kutafuta na watafutaji wa heshima. Wanaitwa kuteseka pamoja na Kristo, lakini wananywea hata kwa kushutumiwa tu. Uasi, uasi, uasi unachongwa kwenye makao makuu kabisa ya kila kanisa. Haya sio maneno yangu mpendwa, sikiliza anavyoendelea kusema. Lakini roho wanapiga kelele, tu matajiri na tuna mali nyingi na hatuna haja ya chochote. Kwa hiyo Mungu analia kwa ajili ya watu wanaoangamia, matajiri na maprofesa ambao wanakuja ndani ya kanisa lakini hawataki kubadilika, hawahitaji kusikia ujumbe ambao utawaweka imara katika siku hizi za mwisho, ujumbe ambao utawasaidia kusimama imara kwenye jaribu kuu la mwisho. Tutasoma huko mbele mpendwa, leo tutasoma, maneno yatakuwa ni machache tu, ili watu wa Mungu tuamue kwamba roho zetu tuziweke kwa nani. Maana leo wengi roho zao wameziweka kwa mchungaji, wengi wako tayari kutetea. Wengi wanapoona ya kwamba mtu anahubiri kinyume na viongozi wa theolojia, viongozi wa dini, viongozi wa makanisa, na tumesoma hapa uasi, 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 apostasy, apostasy, apostasy unachongwa katika kila makao makuu ya kanisa. Makao makuu ya kanisa la Wasabato, kanisa la Waroma, Kanisa la nani? Kila kanisa makao makuu yanachongwa na uasi, na uasi ni wa shetani. Kwa hiyo kimsingi shetani anatengeneza kila makao makuu ya kanisa. Usitegemee leo ukweli utahubiriwa na makao makuu. Na wengi wanapopiga kelele na viongozi wa makao makuu wanapowapeleka watu kinyume na ukweli, wengi wanawasimama kuwatetea. Watetee tu. Kitabu cha Mathayo, Isaya 9. Twende hapo mpendwa. Kitabu cha Isaya sura ya 9. Isaya sura ya 9, neno la Bwana linasema, wewe unayetetea viongozi waasi, sikiliza. Kitabu cha Isaya 9 mstari ule wa 16. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana wawaongozao watu hawa ndio wakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia. Yesu mwenyewe alirejea maneno. Kitabu cha Mathayo utasoma sura ya 15 mstari wa 13 na 14. Wale ambao wataongozwa na vipofu wote wataenda shimoni. Ikiwa ulijua aliyokuongoza ni kipofu, haukujua, utaenda tu kwenye matokeo ya yule yule kipofu. Ndiyo maana Mungu anatuma ujumbe ili ujue, kwa sababu kutokujua pia ni kosa. Unapaswa kujua wakati ambapo nafasi ipo. Wewe ambaye unatetea viongozi waasi, ikiwa haujui, ni lazima ukae chini ufikirie ni kwa nini washutumiwe kiasi hiki. Je, madai yanayoelezwa dhidi yao ni ya uongo au ni ya kweli? Kwa sababu mtu hawezi kuibuka tu akisema viongozi wanakosea, wanawapeleka watu kuangamia. Hawezi mtu kuibuka tu, hawezi mtu kuibuka. Hakuna mtu mwenye chuki na viongozi. Lakini nini kinasukuma hicho? Ufunuo sura ya 3 mstari wake wa 19, Mungu anasema wote ni wapendao mimi huwakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Upendo wa Mungu ndiye unawasukuma wajumbe wa Mungu kutoa ujumbe wa onyo kwa viongozi ili kuitwa atubu, lakini bado sikiliza mjumbe wa Mungu anavyoendelea kusema, pamoja na maonyo yote yanayotolewa usiku na mchana, kila siku, kila siku ya kwanza ya juma mpaka ya saba, siku ya kwanza mpaka ya ngapi ya mwaka, lakini bado watu hawataki kuelewa. Pamoja na maonyo yote, bado wengi wanaendelea kushikilia kufuata mkondo wa viongozi ambao hawataki kubadilika, viongozi ambao wamenunuliwa kwa fedha kuhubiri uongo. 495, kitabu cha Pambano Kuu. Twende hapo msikilizaji, kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wake wa 495. Mjumbe wa Mungu anasema maneno yafuatayo: ijapokuwa Biblia imejaa maonyo juu ya walimu wa uongo, lakini watu wengi wako tayari kuendelea kuweka roho zao kwa viongozi wa makanisa, mapadiri, wachungaji na makasisi. Leo kuna maprofesa wengi wa dini ambao hawawezi kutoa sababu yoyote kwa vipengele vya imani wanavyoshikilia zaidi ya vile walivyoelekezwa na viongozi wao wa dini. Na hii ngoja nisimame kwanza, sio maprofesa tu, kuna waumini wengi leo Waadventista wa Sabato, lakini hawawezi kutoa uthibitisho wa imani yao kinyume na walivyofundishwa na mchungaji wao. Leo kuna mchungaji amesema, badala ya Biblia imesema. Mchungaji leo amechukua nafasi ya Biblia, na shetani kwa kugundua ya kwamba wengi wameweka matumaini yao, wameweka roho zao kwa wachungaji, anawaongoza wachungaji kuangamia kwenye mashimo, na akijua ya kwamba waumini wanaowafuata watakwenda shimoni. Sikiliza mjumbe wa Mungu anavyoendelea kusema. Wanasoma mafundisho ya Mwokozi kwa juu yetu bila kuyajali, kuweka imani thabiti kwa maneno ya wachungaji. Lakini je, wachungaji hawakosei? Jibu sasa, wachungaji hawakosei kiasi kwamba wasikosolewe? Maana wengi wao wanapenda kunani, wakionywa tu. Yaani kuna watu wako tayari leo Yesu atukanwe kuliko Ted Wilson. Huo ni ukafiri.
Yaani leo mtu atakosee kabisa, yani tunaona hata, sikiliza mpendwa, mambo ambayo yanaendelea hata leo. Madaktari ambao walipitisha chanjo za sumu wanatoka mbele na kuomba radhi, lakini viongozi wa dini wa General Conference ambao walipitisha watu wakadungwa sumu za corona hawataombi msamaha. Halafu leo unategemea Mungu akae kimya? Atainua hata mawe, atamlilia Ted Wilson na viongozi wanaomfuata. Kwa nini asiseme? Kwa nini asisemwe? Wewe ambaye hasira inaamshwa ndani yako, kwa ukweli kabisa unaona kabisa viongozi wanakosea, lakini bado unapata hasira wanavyokemewa na kukosolewa, ni kwa sababu una mapepo. Tunaendelea kusoma. Huo ni ukweli. Huo ni ukweli mpendwa, na sitaongea kinyume na vile Bwana anavyoniagiza kuzungumza. Iwe utapenda au haupendi, ukweli utazungumzwa tu hivyo hivyo. Sikiliza mjumbe wa Mungu anavyoendelea kusema. Tunawezaje kutumainisha roho zetu katika uongozi wao pasipo kujua kutoka katika neno la Mungu kwamba ni wabeba nuru? Kukosekana kwa ujasiri wa unyoofu na kwenda kando ya msitari uliowekwa na ulimwengu huwafanya watu wengi kufuata katika nyayo za wasomi, na kwa kusita sita kwao kuchunguza maandiko wao wenyewe wanakazwa kabisa katika mfululizo wa makosa yasiyoponyeka. Wanaona kwamba ukweli kwa ajili ya wakati huu unafunuliwa wazi kabisa katika Biblia, na wanaona nguvu ya uwezo wa Roho Mtakatifu ikiambatana na utangazwaji wake, lakini bado wanaruhusu upinzani wa viongozi wa kanisa kuwageuza kutoka kwenye nuru. Yaani mpendwa, hata unasikia kabisa huu ni ukweli, lakini bado mtu bado anang'ang'ana na viongozi. Mpendwa, kiongozi hana mbingu. Usiweke tumaini lako kwa kiongozi wala kwa mwinjilisti wala kwa nani. Weka tumaini lako, jenga imani yako juu ya mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Yeye hata kuangusha kamwe. Viongozi wanakosea, wachungaji wanakosea, wainjilisti wanakosea. Usiweke imani yako hata kwangu. Mimi sina mbingu. Mimi mwenyewe ninahangaika kuweka tumaini langu, kujenga imani yangu iwe imara juu ya mwamba, kwa sababu mwisho wa siku ukimtegemea mwanadamu utafananishwa na mpumbavu aliyejenga juu ya mchanga. Nao lazima anguko lazima lije, halitaepukika. Anguko lazima litakuja tu, halitaepukika. Twende kitabu hiko cha Pambano Kuu, tutaendelea kusoma mpendwa, na mwisho tutaona wale ambao watapuuzia maonyo yanayotolewa katika siku za mwisho, wale ambao watapuuzia neema ya Kristo iliyotolewa kuwaokoa, kama Tito anavyosema, Tito 2:11, kwa maana neema imefunuliwa iwaokoayo wanadamu wote, imefunuliwa nayo inawafanyaje? Inawakataza ubaya wa kila namna. Kitabu cha Pambano Kuu, twende 325 hapo, twende 325 mpendwa, 325 kitabu hicho cha Pambano Kuu. Sikiliza mjumbe wa Mungu anavyoendelea kusema. Sikia sasa. Wakati walimu waaminifu, hii nukuu, Mungu ameleta huu ujumbe kwa wakati wake. Sikia mpendwa, na wewe ambaye unapatwa nafasi wa kusikia hizi, usiposambaza ni ubinafsi. Na kitabu kile cha Nuru kwa Kanisa, Counsels for the Church, hakuna mbingu kwa mbinafsi. Lazima ufanye kwa ajili ya wengine mpendwa, kama wengine wanavyofanya kwa ajili yako. Sikia mjumbe wa Mungu anavyosema. Wakati walimu waaminifu wanapoeleza neno la Mungu kinaganaga, wasomi na wachungaji wakijidai kuyafahamu maandiko hushutumu na kukanusha hadharani fundisho kuu kwamba ni la uzushi, na hivyo huwageuzia mbali watafutaji wa ukweli. Leo wachungaji wengi ndio wamekuwa vikwazo kwa ajili ya wengi kufanya matengenezo.
Matengenezo ya afya, matengenezo ya kutoka kwenye miji. Yaani wengi wanasikia habari, jamani, mbona tunaona hizi habari ya kwamba tunapaswa kukimbia kwenye miji na kukaa mahali ambapo tutatengeneza tabia zetu vizuri. Mchungaji ambaye amejaa uongo kichwani, amenunuliwa tayari na Mafarisayo na wameongwa fedha, anawaambia hapana, msitishike, huu muda bado, msidanganywe na watu wale, wale ni wezi, wamechanganyikiwa, msiwasikilize wale watu. Hakuna huo muda, tutaendelea mpaka chukizo la uharibifu lisimamishwe kabisa, ndo tutatoka. Jidanganye tu, jidanganye. Yerusalemu alijidanganya hivyo hivyo kwamba huu mji ni mtakatifu, kwamba Mungu anapenda kanisa lake. Msisikilize watu, ni waongo. Ili kanisa litadumu milele na milele, litadumu kanisa. Mungu ana kanisa. Kanisa la Mungu ni lipi? Wengi hawajui hata kanisa la Kristo. Usije ukachanganya dhehebu na kanisa. Kanisa la Kristo sio dhehebu. Usije ukachanganya. Yerusalemu walijitutumua hivyo hivyo, walijidai hekalu letu lizuri, lakini mwisho wa siku liliangamizwa hekalu na wao wenyewe, na kwa kulazimishwa kula viatu na mikanda. Na mambo hayo yameandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Sikiliza Biblia inavyosema, wachungaji ambao wanasimama, watu wanafanya matengenezo ya afya, wanaachana na kula vyakula visivyofaa, majuisi yasiyofaa, kuachana na kila namna, lakini wachungaji wanakuja wanasema huo ni uongo. Hele ni watu ya kusema hivyo. Usijitese sana, utakonda. Ni wachungaji wa kuzimu hao. Usiwasikilize mpendwa, usiwasikilize. Soma Biblia na roho ya unabii kwa ajili yako mwenyewe. Acha kuweka roho yako kwa wachungaji mpendwa. Wamenunuliwa, wameuzwa, wamenunuliwa. Ndimi zao zimejaa uongo. Mwanzoni walihubiri ukweli, lakini sasa hivi ndimi zao zimejaa shuhuda za uongo. Wanahubiri kulingana na waliowanunua. Sikia mjumbe wa Mungu anavyoendelea kusema, kama isingekuwa kulewa kwa ulimwengu usio na matumaini kwa mvinyo wa Babeli, watu wengi sana wangesadikishwa kuwa na hatia na kuongolewa na kweli zilizo wazi na zinazokata za neno la Mungu. Lakini imani ya dini inaonekana kuchafuliwa na kuvurugwa sana kiasi kwamba watu hawajui waamini kipi kama ni ukweli. Dhambi ya kutotubu kwa ulimwengu inalala mlangoni mwa kanisa. Sikiliza, leo imani zimevurugwa, ukweli umevurugwa. Wavurugaji ni wachungaji, kwa sababu ndio ambao waliwekwa kuwa wafundishaji, kiasi kwamba watu hawaelewi upi ni ukweli na wanachanganyikiwa pia. Ni kwa sababu wengi hawataki kujifunza wao wenyewe. Kaa chini, chukua Biblia yako, chukua roho ya unabii, piga magoti, omba, mwambie Mungu, nahitaji kujua kati ya hichi kipi ni ukweli, uone Mungu kama atajificha. Ila wengi wanataka kutafuniwa ule, wanataka kutafuniwa. Hakuna, lazima ujue kabisa kuna kutoa gharama, lazima utoe muda kwa ajili ya kujiokoa. Wengi, anasema neno la Mungu, tumesema kwamba kama isingekuwa ulimwengu wengi kulewa na mvinyo wa Babeli, mafundisho ya uongo, wengi wamelevwa nayo kiasi kwamba hawaelewi upi ni ukweli na upi ni uongo. Na wachungaji ambao wamenunuliwa wanaendelea kuwakandamiza watu, kuwashindilia kwenye mafundisho ya uongo na kuwachekesha chekesha, wakati watu wako katika njia ya kuangamia. Vijana wanafundishwa mafundisho ambayo hayawasimamishi na kuwafanya kuwa imara katika nyakati za mwisho. Mpendwa, tunapaswa kusimama imara, na roho ya unabii inasema wazi kabisa, dhambi ya kuanguka kwa ulimwengu inalala mlangoni mwa kanisa na inalala mlangoni mwa kanisa. Sikiliza, na nakupa tafsiri pana zaidi. Kitabu cha Ezekieli, twende tuone maelekezo ya Mungu yalikuwa na nini. Nani atatuo, ni nani hii dhambi italala mikononi mwa nani? Twende katika kitabu cha Ezekieli.
Ezekieli 33, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, sema na wana wa watu wako uwaambie, hapo nitakapoleta upanga juu ya nchi, watu wa nchi hiyo wakimtoa mtu mmoja miongoni mwao na kumweka awe mlinzi wao, ikiwa aonapo upanga unakuja juu ya nchi hiyo, apiga tarumbeta na kuwaonya watu, basi mtu awaye yote aisikiaye sauti ya tarumbeta wala aonywi, upanga ukija na kumwondoa, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe. Alisikia sauti ya tarumbeta wala hakuonywa, damu yake itakuwa juu yake. Lakini kama angelionywa, angelijiokoa roho yake. Fungu la 6 nasema, bali mlinzi akiona upanga unakuja, kama apigi tarumbeta wala watu hawakuonywa na upanga ukaja ukamwondoa mtu awaye yote miongoni mwao, ameondolewa huyo katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwa mlinzi huyo. Fungu la 7, basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi katika nyumba ya Israeli, basi ulisikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo watu wangu. Sikiliza, tumesoma hata kwenye roho ya unabii, maana kilichokuwa kwenye roho ya unabii kipo kwenye Biblia, ya kwamba wachungaji kama walinzi katika Israeli wamewekwa kuwa walinzi na kuwaonya watu juu ya hatari zinazokuja, na watu wakiangamia na hatari zimekuja wameziona, dhambi hiyo itawekwa juu ya mchungaji. Hiko ndiko ambacho tumekisoma kwamba dhambi ya kuangamia kwa ulimwengu inalala mlangoni mwa kanisa, kanisa ambalo limepewa dhamana ya kuhubiri ukweli kama ulivyo, la kuwafunulia watu hiki ni nini. Lakini mpendwa, kumbuka hata kipindi cha 2020, usikisahau kile kipindi mpendwa, kanisa lilikuwa na hofu ya korona. Badala ya kuambia wapendwa, haya tumesoma kwenye Biblia yametabiriwa, amkeni mfanye hivi, lakini viongozi, maaskofu ndio wa kwanza kusema funga kanisa, tutakufa. Huo ni uasi, na wewe unaotetea mpendwa, utaenda kuangamia nao mpendwa. Hakuna hatutaki kufumbia macho haya mambo. Tunapaswa kusimamia ukweli kama ulivyo ndani ya Kristo Yesu. Kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote 560, twende hapo haraka mpendwa, tunapoenda kumalizia mwishoni huku. 560, kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote inatuonyesha kipindi kile Wayahudi waliposema ya kwamba hatumtaki Kristo, tunamtaka Baraba, Kristo asulubiwe. Wakamchagua yule mpagani mtawala ili awe kiongozi wao wa daima. Sikiliza, katika kipindi chetu ni fundisho gani ambalo tunalipata katika somo hili? Sikia mjumbe wa Mungu anavyosema. Kwa hiyo kwa kumchagua mtawala mpagani, taifa la Wayahudi lilikuwa limejiondoa katika mfumo wa kutawaliwa na Mungu. Walikuwa wamemkataa Mungu kama mfalme wao. Kuanzia hapo hawakuwa na mwokozi, hawakuwa na mfalme tena isipokuwa Kaisari. Maana walisema hatumtaki. Walisikiliza maoni ya Kaisari, hatutaki Kristo, msulubisheni tu, tunamtaka Baraba. Hii ndiyo itakayotokea siku za mwisho. Viongozi wa kanisa ambao leo wanafanya uasi mnawatetea, watakuja kutoa kauli, hatumtaki Kristo, hatuwataki wanafunzi wa Kristo wanaohubiri ukweli wa leo, tunamtaka Papa. Watamlilia Papa baba yao, kwa mujibu wa Yohana 8:44. Sikiliza mjumbe wa Mungu anavyosema, the history is repeating, historia inajirudia. 182, kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Kuanzia hapo hawakuwa na mwokozi, hawakuwa na mfalme tena isipokuwa Kaisari. Makuhani na walimu walikuwa wamewafikisha watu mahali hapo, walikuwa na hali ya kuwajibika kwa hili na kwa matokeo ya kuogofya ambayo yangefuata. Dhambi ya taifa na uangamivu wa taifa lote vilisababishwa Na viongozi wa dini. Hawa ndio ambao waliangamiza taifa la Wayahudi na ndio ambao leo wataenda kuangamiza ulimwengu, kwa sababu ndio ambao watanyosha mkono wao kuungana na Waprotestanti, kuungana na serikali. 489. Twende hapo msikilizaji, Pambano Kuu 489, kitabu kile cha Pambano Kuu 489, tutaenda mpaka 491. Nitaisoma nukuu tu moja ya 491. Viongozi wa kanisa na serikali wataungana kuonga, kushawishi au kulazimisha watu wa makundi yote kuiheshimu Jumapili. Pengo la kukosekana kwa sheria ya Mungu litajazwa kwa kutungwa sheria za ukandamizaji. Hiko ndiko ambacho tutaenda kukiona wapendwa. Viongozi hawa ambao leo Mungu anawalilia, anatuma wajumbe kila siku kuwaonya, lakini hawataki kusikia. Wameshaungana na serikali, watakwenda kuiheshimu, kuitukuza Jumapili. Viongozi hawa hawa wa Waadventista wa Sabato kama waliwasaliti waumini wao na kuwaruhusu wachomwe sumu 2021, waumini wengi walisambazwa sumu wakachomwa. Waliwaamini wanasayansi badala ya kutumaini neno la Mungu linalotuzuia tusilinajisi hekalu lake, miili yetu. Kama walimsaliti Mungu mwaka ule, walisaliti ujumbe wa matengenezo ya afya ule mwaka, watawasaliti watu wa Mungu tunakoenda. Kitabu cha Pambano Kuu utasoma kwa muda wako. Ukurasa wa 504 inaweka wazi kabisa kwa kadiri tufani ikaribiavyo, kundi kubwa la watu ambao wamedai kuamini ujumbe wa malaika yule watatu, lakini hawakutakaswa kwa njia ya kuutii ukweli, watauacha msimamo wao na kuungana na askari wa upinzani. Kwa kuungana na ulimwengu na kuchukua roho yake, wanafikia kiwango cha kuyaona mambo karibia katika nuru inayofanana. Na wakati jaribu linapokuja, wanajiandaa kuchukua kuamini kilicho rahisi, kusimama katika upande unaopendwa na watu wengi. Tunapokwenda mpendwa, viongozi watakwenda kutusaliti. Hata sasa wametusaliti. Wewe unaowatetea wanapofanya uasi, watetee tu, lakini utaangamizwa pamoja nao. Mungu anawaita viongozi, anawaita wachungaji ili watubu. Sauti ambazo zinaendelea kutoa mwangwi ulimwengu mzima ni kwa sababu Mungu anawapenda viongozi hawa, anawahitaji watubu, sio chuki, sio chuki. Lakini tumesoma hapa, ukweli unapohubiriwa unachoamsha ni chuki tu, ingawa ni ujumbe wa amani, ujumbe unaohitaji watu kujiweka tayari. Mpendwa, Mungu ni anatuthamini, anatupenda, na ndio maana anaruhusu ujumbe hizi zihubiriwe hata na watoto wakati fulani, hata na watu ambao hawaeleweki. Ni upendo wa Mungu kutuita katika toba, na anawaita waumini wote kufanya matengenezo yanayohitajika. Ukiona mambo hayaendi, usiendelee kung'ang'ana katika muungano na wale ambao hawataki kufuata ukweli. Kitabu cha Kutoka 23 fungu la 2 linaweka wazi, usiandamane na makutano kufanya uovu. Pambano Kuu, tutaenda kusoma nukuu yetu za mwisho mwisho hizo. Kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wake wa 326. Sikiliza neno la Mungu linavyosema. 326 anasema, licha ya giza la kiroho na kujitenga na Mungu kunakoendelea katika makanisa yanayofanya Babeli, kundi kubwa la wafuasi wa kweli wa Kristo bado wanapatikana katika ushirika wao. Kuna wengi wa hawa ambao kamwe hawajaona kweli maalum kwa ajili ya wakati huu. Ni wengi ambao hawaridhishwi kwa hali yao ya sasa na wanaotamani sana kupata nuru sahihi. Wanatafuta sura ya Kristo katika makanisa waliojiunga nayo bila mafanikio.
Kwa kadiri madhehebu haya yanayoendelea kujitenga mbali kabisa kutoka kwenye ukweli na kuungana yenyewe kwa yenyewe kwa mshikamano kabisa na ulimwengu, tofauti kati ya makundi mawili itaongezeka na hatimaye itaishia katika utengano. Wakati utafika ambao wale wanaompenda Mungu kwa hali ya juu kabisa hawawezi kubakia tena katika muungano na wale ambao ni wapenda anasa kuliko kumpenda Mungu, wakiwa na mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Wengi leo wanakwenda kwenye makanisa wakizani ya kwamba wataenda kushuhudia ukweli, wana kiu ya kusikia ukweli lakini hawapati. Na Mungu anajua kuna kondoo wake wamo wengi, na ndiyo maana anaruhusu, kwa sababu wachungaji na viongozi wanazuia ibada zao zisiendeshwe na wale ambao wana ukweli wa leo. Wanawaita ni wazushi, wanawaita ni waasi. Mpendwa, leo wewe usikiliza tu viongozi. Leo wanaoitii ukweli wanaitwa waasi. 503 kitabu cha Pambano Kuu kinasema kabisa, utii makini kwa neno la Mungu utahesabika kwamba ni nini? Ni uasi. Leo watu wanaosimamia ukweli wanaitwa ni waasi, lakini uasi wao hauelezwi kwa mujibu wa Biblia. Na ndio maana Mungu anatumia kila njia kwa ajili ya kondoo wake ambao wanatangatanga ndani ya bila malisho. Yeremia 50 fungu la 6. Twende haraka haraka hapo mpendwa. Yeremia 50 fungu la 6, Mungu anaendelea kuwahurumia watu wake. 50 fungu la 6 anasema, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza, wamewapotosha milimani, wamekwenda toka milima hata kilima, wamesahau mahali pao pa kupumzika. Wachungaji wamewapoteza kondoo wa Mungu. Lakini Mungu atawaita wachungaji wengine, kuwaita, kuwakusanya wakondoo wake kwa namna, kwa njia yoyote ile. Maana shetani atazuia watu wa Mungu wasiruhusiwe kwenye mimbari, wasihubiri kwenye mimbari za makanisa makubwa yale. Tumeona wanaruhusiwa wale ambao ni wachekeshaji, ambao Yuda 1:4 inawaita makafiri. Biblia inasema hivyo. Neno hili la ukweli, ukweli huu ambao unahubiriwa leo, kuna siku watu watautafuta kwa gharama. Maana wengi leo wanapuuzia kusikiliza, wanapita tu, wanapuuzia kusambaza kwa wengine. Lakini ipo siku watu watatafuta kwa gharama hizi jumbe. Amos 8:11. Angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapoleta njaa katika nchi, sio njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, toka kaskazini hata magharibi, kulitafuta neno la Bwana wasilione. Siku hiyo vijana wazuri na siku hiyo vijana na wanawali wazuri watazimia kwa kiu. Leo vijana wanajaa kunyoa mapanki na kunyoa kiuni. Mabinti wamejaria kusuka na kuendekeza mitindo kila siku, kubadilisha fashion za mavazi, na kiasi ya kwamba kwenye kile kitabu cha Evangelism inasema kabisa imekuwa kikwazo na kuwazuia watu wasiamini. Lakini saa itakuja vijana na wanawali wazuri watazimia kwa kiu ya kutafuta jumbe za aina hii. Vichekesho tena havitakuwa na ladha. Wachungaji watakaoluka dansi mimbarani hawatakuwa na ladha, wataonekana wazi wazi kwamba ni mashetani, the devils in the pulpit. Wataonekana wazi katika sura zao. Watu hawatafurahia tena, watatafuta hizi jumbe kwa thamani, lakini hawatazipata. Tumia huu muda vizuri, usije ukalia. Nukuu yetu ya mwisho tutaenda kuisoma hapa, kitabu cha Counsels for the Church, ukurasa wa 41. Ama kwa yule mwenye kitabu cha Kutayarisha Njia utasoma sura ya 3, sura ya 3 utaisoma. Nuru kwa Kanisa, ukurasa wa 44 kwa kitabu cha picha ya namna hii kama unacho. Lakini Counsels for the Church ukurasa wa 41 aya ya 3. Sikiliza mjumbe wa Mungu anachosema. Wale watakaopuuzia neema inayotolewa leo, Ujumbe wa thamani unaotolewa leo, wale ambao watautazama kwa kutokujali, nini kitakuta huko mbele ya safari? Niliona kuwa mbingu yote inapendezwa na habari za wokovu wetu. Je, sisi tunaohitaji wokovu tusijali? Je, tudharau dhabihu ambayo imetolewa kwa ajili yetu? Wengine wamefanya jambo hili, wamepuuza neema iliyotolewa na ghadhabu ya Mungu inawakalia. Roho wa Mungu utazamishwa daima, hataondoka kama akizidi kusikitishwa. Baada ya kuyatenda yote ambayo Mungu angeweza kuyafanya kuwaokoa wanadamu, kama wakionyesha kwa mienendo yao kuwa wanaidharau rehema ya Yesu iliyotolewa, mauti itakuwa ndiyo fungu lao, nayo itanunuliwa kwa bei kubwa. Itakuwa mauti ya kutisha sana, kwa kuwa itawabidi kupata maumivu yale yaliyompata Kristo msalabani, kuwanunulia ukombozi walioukataa. Ndipo atafahamu kile ambacho wamekipoteza, uzima wa milele na urithi wa milele. Dhabihu kuu ambayo imetolewa kwa ajili ya roho zetu hutuonyesha thamani yake. Roho iliyo ya thamani kuu ikipotea, imepotea milele. Mpendwa, tunapopuuzia ujumbe ambao Mungu anautuma kwa ajili yetu, ujumbe ambao Mungu anautuma kwa gharama, neema ambayo imetolewa na Kristo msalabani, maisha ya taabu kwa ajili yetu, kama tukipuuzia, tutanunua hii kifo cha aina ile, itatubidi tupate yale maumivu aliyoyapata Yesu msalabani. Hebu kumbuka hicho kisa mpendwa. Kwa hiyo ujue, usikimbilie kupinga ujumbe kabla hujasoma na kuthibitisha kwamba ni ukweli. Usikimbilie kupinga kwa sababu ametajwa kiongozi wako. Leo viongozi wamekuwa ni ibada za misanamu kwenye vichwa vya wengi. Viongozi sio miungu, hata wao watahukumiwa. Mwisho wa siku kwenye kiti cha enzi hakuna atakayesimama akasema mimi ni askofu. Askofu atasimama mstari mmoja na yule ambaye hakujua hata kusoma. Marais watasimama mstari mmoja, wote watahukumiwa kwa kipimo kimoja, Biblia. Hakuna atakayesema mimi askofu, mimi ni nani, si ni profesa. Hakuna mbele za Mungu. Mpendwa, tunayepaswa kusimama imara, kuweka tumaini letu kwa Kristo, kujenga juu ya mwamba imara. Mpendwa, ujumbe huu ambao Mungu ameuruhusu kuusikie kwa rehema zake, wasambazie wengine. Wapendwa, tunapaswa kuendelea kuwaamsha watu, kuwapelekea habari njema. Habari njema ya furaha kuu, kuendelea kutangaza ujumbe wa amani, kuambia watu Kristo anakuja, tujiweke tayari, tufue mavazi yetu kwenye damu ya mwana kondoo, tufue tabia zetu ziwe kama ya Kristo, tufanye matengenezo katika mavazi, katika mazungumzo, mawazo yetu yawe safi. Kindicho kitakachotusaidia kusimama imara. Tujenge mahusiano yetu binafsi na Kristo, sio na mchungaji, sio na president wa union, wala wa division, wala wa general conference. Huyo ukijenga mahusiano yako wewe na yeye binafsi, ikiwa ni sio mbeba nuru, utakwenda naye shimoni. Mpendwa, tunapaswa kusimama imara. Ule wimbo ambao tunapaswa kuimba ndio tutakaomalizana nao leo, kisha tutafunga kwa ombi. 286 kitabu cha Pambano Kuu ya kwanza. Utangazaji wa kuja kwa Kristo sasa unapaswa kuwa habari njema ya furaha kuu, kama ulivyofanywa na malaika kwa wachungaji wa Bethlehemu. Wale wanaompenda Mwokozi kabisa hawawezi kuacha kutangaza kwa furaha tangazo ambalo linapatikana katika neno la Mungu kwamba yeye ambaye ni kiini cha matumaini yao ya uzima wa milele anakuja tena. Mpendwa, Kristo anakuja. Yesu yu mlangoni. Tujiweke tayari. Haji kwa ajili ya kwa kutukanwa wala kukataliwa au kudharauliwa kama katika ujio wake wa mara ya kwanza, bali kwa mamlaka na utukufu kuwakomboa watu wake.
Ni wale ambao hawampendi Mwokozi, ni viongozi ambao hawampendi Yesu, ni maaskofu ambao hawampendi Yesu, ni mapresidenti wa union, wa division, wa General Conference, ni wachungaji, ni waumini ambao hawampendi Yesu, ndio wanaochukia jumbe za ukweli wa leo zinapohubiriwa. Na utakuwepo ushahidi mwingine wa mwisho kuonesha ya kwamba makanisa, kuonyesha ya kwamba viongozi, kuonyesha ya kwamba waumini wamejitenga kutoka kwa Mungu, wamejitenga na ukweli, wamejitenga na Yesu, zaidi ya chuki na hasira na uadui vinavyoamshwa ndani yao kwa sababu ya kusikia ujumbe huu uliotumwa kutoka mbinguni. Na nilishasema wazi mpendwa, wale wote watakaoamshwa na hasira kwa sababu ya kusikia ukweli ulio wazi, tambua ya kwamba ni mapepo yapo ndani yao. Tuzidi kuwaombea ili Bwana avunje vifungo, wawekwe huru katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana mpendwa mtazamaji wa The Final Warning TV. Na kumbuka mpendwa, jina tu la channel ndilo ambalo ni lazima tutoe ujumbe wa namna hiyo. Ni onyo la mwisho kwa ulimwengu litakaloamsha watu kuandaa kusimama imara. Endelea kusambaza jumbe hizi, share kwa wengine, subscribe ili upate masomo mbalimbali ambayo yatatumwa kwa ajili ya wokovu wa maisha yako. Saa itakuja hizi channel yenyewe hutaipata tena. Kwa hiyo Mungu hakubariki sana. Mungu atubariki sana sote na kutuandaa kwa ajili ya marejeo ya Kristo yaliyo karibu. Yesu yu mlangoni, Yesu yu karibu. Karibu katika ombi mpendwa, tuende tukamwambie Yesu, tumweleze Kristo atusaidie ili tusimame imara katika jaribu hili la mwisho. Karibu mpendwa, tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie juu mbinguni, wewe uliye mtakatifu, uliye mwenye haki, uliye wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma, jina lako litukuzwe sana. Mchana wa leo tumeisikia sauti yako ikinena nasi. Ujumbe wa thamani mno umezungumza katika masikio yetu, katika masikio ya msikilizaji na mtazamaji wako. Tusaidie ujumbe huu ukawe wenye faida katika maisha yetu. Usiwe ujumbe ambao utaamsha chuki na hasira dhidi yetu kwako Bwana. Tusaidie ujumbe huu ukaimarishe mahusiano yetu yakazidi kuimarika na wewe. Tunaweka mikononi mwako viongozi, wachungaji, hata wale ambao Bwana wamenunuliwa, wasaidie. Tunajua bado neema yako inaweza kuvunjilia mbali vifungo vinavyowafunga na viapo walivyoapa kutetea uongo. Wakawekwe huru Bwana, ikiwa atadhamiria na kujitoa muhanga kwa ajili ya kutetea roho zao, lakini na kuwaimarisha wengine. Wasaidie wasikilizaji, waumini ambao wanatamani kusimama imara, wanatamani kujua ukweli ni upi. Wasaidie Bwana ili wakaendelee kujua, jifunue mbele yao, mbele za wote ambao wanakutafuta. Umetuahidi katika Yeremia 29 fungu la 13 kwamba ninyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Kwa hiyo Bwana, wale ambao kweli kwa mioyo yao yote wamedhamiria kukutafuta, tunakusihi usijifiche kwetu Bwana. Tusaidie tukuone katika nyakati za mwisho. Tusafishe mawazo yetu, tusaidie kuwa tayari wakati wote. Ikiwa alama ya mnyama itapitishwa kesho, tusaidie tuwe tayari Bwana. Kitabia, tabia zetu ziwe tayari. Kuna watu wanatamani kutoka katika miji, lakini vikwazo ni vingi, vya kifamilia, vya kiuchumi na vya kila namna. Tunajua wewe unawapenda na utaruhusu mtoto wako ambaye anakulilia kila siku Bwana aangamie. Tunaamini ya kwamba wote unasikia maombi yao, na saa ikifika Bwana, wokovu utawafikiria katika nyumba ya kila mmoja. Asante kwa kuwa umesikia maombi yetu na kujibu sawa sawa na upendavyo.
Kwa kuwa tumeomba kupitia jina la Kristo Yesu, amen.